Kitabu kile cha Yoshua na sura yake ya 24. Tunazo dakika chache sana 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 sana, kwa maana ya sana. Yoshua sura ya 24. Wewe tena kusoma kuanzia mstari wa 14 mpaka mwisho, lakini mimi naomba nisome mpaka ule mstari wa 21. Yoshua 24, 14, 21. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, kwa kweli na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona vema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka katika nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya mataifa, kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, na Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Niishia hapo. Kichwa cha habari kiko katika mazingira kama vile unajibu swali. Kichwa cha habari kinasema Mungu ndiye wa kumtumikia. Mungu ndiye wa kumtumikia. Jamani, haleluya, haleluya. Hebu sema Mungu ndiye wa kumtumikia. Mpaka hapa tunaposoma maandiko haya, tayari Israeli ameingia katika nchi ya ahadi aliyoahidiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Walitoka utumwani kwa mkono wa Mungu na kwa utumishi wa Musa. Na baada ya Musa kumaliza mwendo kulala katika Bwana, Yoshua anashika utumishi huu na hatimaye anawarithisha wana wa Israeli ile nchi ya ahadi. Ilikuwa ni miaka mingi sana, tunafahamu Musa kakaa ikulu miaka 40, kaondoka kakaa kwa Yesu miaka 40, jumla yake ni miaka 80. Kwa kakaa ikulu miaka 40, kaenda darasani jangwani miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaongoza wana wa Israeli miaka 40. Musa anakufa akiwa na miaka mingapi? 120. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Baada ya hapo sasa, sura hii ya 24 inaelezea jukumu la kuhuisha agano. Wakati huu sasa na yeye Sia. Jamani, haleluya. Sasa mstari ya sura ya 23 anasema, nyinyi wenyewe mnafahamu jinsi mlivyotolewa kwa mkono wa nguvu kutoka Misri, jinsi Bwana alivyowapigania katika bahari ya Shamu,
Jinsi Bwana aliwatembea na ninyi katika jangwa, jangwa ambalo hakuwahi kupita mtu hata siku moja. Jamani, haleluya! Jangwa ambalo Israeli alitegemea Mungu peke yake, jangwa ambalo hakuna duka, hakuna maji, walimtegemea Mungu kwa asilimia zote. Na Biblia inazungumza kwa muda wote huo, nguo zao hazikuchakaa, viatu vyao havikuchakaa. Mungu alijidhihirisha kwao kwa nguzo ya wingu usiku, wingu la moto, na mchana walimsikia akisema katikati yao. Yoshua kakaa nao akawakumbusha mambo ambayo walikutendewa na Mungu, na yeye sasa anamiminwa, anaondoka zake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Baada ya pale anawapa changamoto,
Sawa, eh?
Anawapa nini?
Mchanga wa moto.
Anawatilia mchanga wa nini? Wa moto. Anawaambia hivi, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ambaye baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, akiwa na maana Babeli,
Kwa sababu tunafahamu ya kwamba historia ya Ibrahim inatokana na Nahori, alafu anakuja nani? Tera. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama ni miungu ya babu zenu nyakati hizo, au ni miungu kule mlikokaa Misri, au ni miungu ya wale watu ambao mnakaa katikati yao, wale Waamori ambao wanawazunguka, chagueni hivi leo. Lakini mimi na kizazi changu tunaamua kumtumikia yeye Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndio wa kumtumikia.
Yes.
Jamani, haleluya!
Nini wamtumikie Mungu? Wanatangaza, wanasema tunamtumikia Mungu kwa sababu yeye ndio Mungu wetu. Nadhani hujanielewa.
Tunamtumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu. Yeye ndiye aliyetuokoa, yeye ndiye aliyetuponya, yeye ndiye aliyetutakasa. Zawadi yetu kwake ni sisi kumtumikia nani? Yeye. Nisikilize, ukija kanisani kufagia, unamtumikia yeye. Ukiomba, unamtumikia yeye. Ukitoa, unamtumikia yeye. Chochote ukifanyacho katika mwili wa Kristo, nisikilize, huo ndio utumishi mbele za nani jamani? Mbele za Mungu aliyo hai. Asiwepo miongoni mwetu ambaye anajitenga na wenzake kwenye utumishi huo. Nisikilize, Yesu alifanya kazi kubwa ya kukutafuta. Wengine mlikuwa makahaba, wengine mlikuwa wapiga mataputapu, wengine mlikuwa wachawi wa kutupa kwa rehema yeye,
Wala sio mwana wako,
wala sio mke wako.
Mama kubwa sio kawaida. Nilikuwa naongea na jamaa yangu, eti anatoka, eti kaliacha kanisa,
Karudi msalabani. Tatizo ni